Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Embu North pamoja na mkuu wa kituo cha polisi cha Manyatta kufuatia kisa kilichoshuhudiwa katika eneo la Kianjokoma:Kamanda wakati wakazi walipoandamana kufuatia mauaji ya ndugu wawili, mtu mmoja alipopoteza maisha yake wakati makabiliano yalipozuka, polisi wakiwatawanya waandamanaji waliokuwa wakililia haki. Mauaji ya ndugu hao wawili waliokamatwa na polisi siku ya Jumapili na kisha miili yao kupatikana siku ya Jumanne yameibua hisia mseto. Sasa tuungane na mwanahabari wetu William Mwige kwa kina cha taarifa hiyo. Mwige William, natumai unanipata. Pengine tuarifu ni yapi yanayojiri kuhusiana na taarifa hii tatanishi.
Naam, shukran. Bado tuko katika eneo la Kianjokoma:Kamanda, Embu Kaskazini. Kwa sasa tupo nyumbani kwa vijana hawa wawili, Benson Njiru na nduguye Emmanuel Mutura. Kufikia sasa dakika chache baada ya naibu wa inspekta mkuu kuondoka katika eneo hili, mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye ni Martin Wambora, pia ambaye ni gavana wa kaunti ya Embu ameweza kufika hapa kutoa tu rambirambi zake. Lakini awali naibu wa inspekta mkuu ambaye ni Edward Mbugua aliweza kufika nyumbani kwa vijana hawa ni mida ya asubuhi, na baadaye kaenda kuwa na mkutano na wenyeji wa eneo hili ili tu kupata suluhu baada ya siku mbili ya vurumai kushuhudiwa katika eneo hili. Na hapo jana mtu mmoja aliweza kupigwa risasi kwa sababu kulikuwa na vurumai, askari wakijaribu kuwatawanya wenyeji wa eneo hili. Hii ni juu ya ghadhabu ambayo walikuwa nayo ama hamaki baada ya vifo vya vijana hawa wawili ambao waliweza kukamatwa na polisi siku ya Jumapili kwa kukiuka makataa ya kafyu na baadaye kuweza kupatikana katika hifadhi ya maiti ya Embu Level 5. Na hapo jana upasuaji wa miili ya vijana hawa iliweza kufanyika, na habari ambazo tuliweza kupata kutoka kwa mpasuaji wa serikali pamoja na ule wa familia na pamoja na mwingine ambaye alikuwa akiweza kusimamia IPOA, waliweza kusema kwamba wote katika ile ripoti yao wameweza kukubaliana. Na kwa sasa hapa nyumbani, kama unavyoona picha nyuma yangu, ni kwamba maandalizi ya matayarisho yashaanza ili kuweza kupanga mazishi ya vijana hawa wawili ambao vifo vyao vimeibua swala mseto hapa katika eneo hili. Na awali katika mkutano wake Edward Mbugua na wenyeji wa eneo hili wakitoa lalama zao, waliweza kuomba kwamba wakuu wa askari katika eneo hili waweze kuondolewa, na hivyo basi Mbugua akaamuru kwamba wawili hao waondoke, wataweza kuondolewa katika uongozi, wataweza kuondolewa katika uongozi wa eneo hili tayari. Na tayari watu wanaendelea kujongea jongea, na namuona gavana wa eneo wa kaunti hii na ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana ako hapa, labda tu aje aungane na sisi atueleze tu anahisi vipi na rambirambi zake ni zipi. Asante kwa muda wako bwana gavana, mwenyekiti wa baraza la magavana, na mweza kufika hapa nyumbani kwa vijana wawili. Naam, maybe rambirambi zako ni zipi?
Rambirambi zangu nimepatia family, Mzee Ndwiga ako hapa na bibi yake mama ya Benson and Emmanuel. Karibu karibu tu mama, and the uncle amewezwa kabisa, we forgive her kwa sababu traditionally parents bury the children, not the children. But no, children bury the parents, not the parents, not the children, not the parents burying the children. That's our tradition. It's very, very painful to the parents and to us all. Nimesema ya kwamba tuna huzuni mwingi sana juu ya hii maneno ambayo imefanyika, na mimi kama gavana wa Embu County, ile muhimu kabisa ilikuwa kuhakikisha postmortem imefanywa in a transparent manner. Kwa hivyo nikaambia CEO wa Embu Level 5 Hospital angoje mpaka tupate pathologist wa family ya Bwana Ndwiga na tupate pathologist wa county alikuwa hapo tayari wa Embu County Government, tupate pathologist wa Independent Medical Legal Unit, Na tupate pathologist wa International Justice Mission, na tupate representative wa IPOA, Independent Police Oversight Authority. Kwa hivyo hii imefanyika jana in a transparent manner. Mimi sitatoa result ya hiyo maneno kwa sababu wataalamu wataitoa as soon as possible.
Na gavana, swala hili kweli liliendelea jana, lakini leo tumempata naibu inspekta mkuu wa polisi alikuwa katika eneo hili la Kianjokoma:Kamanda na akakuwa na mkutano na wenyeji. Swala kuu ambalo limeibuka ni kwamba uongozi wa polisi katika eneo hili na lile swala la usalama limedorora katika eneo hili. Labda we kama gavana wa kaunti hii wasia wako ni upi? Kwa maana ameamuru kwamba OCPD na OCS waweze kuondolewa. Je, hii itarejesha usalama katika eneo hili au vipi?
Ili itarejesha peace eneo hii ni kuhakikisha justice imefanyika. Hiyo haitoshi, transfer haitoshi. Hiyo na itaendelea kufanywa zaidi, kwa sababu kuna wale rotten officers kwa hii boma ya Manyatta, na wote wale rotten watafagiliwa. Lakini ile muhimu kabisa ni kuhakikisha investigators, DCI na wale wengine, ripoti iko, watapata ripoti ya postmortem, waanze investigation zao mara moja. Hiyo ndio itatupatia ile peace upande huu, ndivyo tupate justice kabisa, kwa sababu losing vijana wa 19 years and 22 years, mmoja alikuwa awe daktari, yule mwingine alikuwa anasomea nini? Law, na yule mwingine engineering. They had very bright future, very bright future. And it's a pity to cut short future of youth who are so bright, who had such a bright future. So ile justice itaendelea mpaka wale ambaye wamefanya hii maneno washikwe na waserve jail sentence au kifo.
Asante. Asante kwa muda wako hapa KTN News. Naam, huyo ni Gavana Martin Wambora na pia mwenyekiti wa baraza la magavana amewaziri hapa amefika hapa kutoa rambirambi zake kwa familia ya vijana hao wawili, ambapo awali ikumbuke kwamba pia naibu inspekta mkuu wa polisi Edward Mbugu aliweza kufika hapa pia na baadaye akaweza kukutana na wenyeji na pia viongozi wa eneo hili akiamuru kwamba msimamizi wa kamanda wa polisi wa eneo la Manyatta aweze kuondoka na pia OCS wa Manyatta. Na ni hayo tu yanayojiri kutoka kaunti ya Embu kufikia sasa, tukifuatilia hii taarifa ya vijana hawa wawili. Kwako studio.
Naam, asante sana Mwige William kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, tunatumai kwamba uongozi mpya wa maafisa wa polisi watakapokuja, basi pengine watakuwa na baini kiini cha vifo tatanishi.